DCI Fred.
We,
Uncle Simeon. Lakini unajua mimi napenda kasi ya DCI Fred sana. We cheka. Unaona vile aliinua yule jamaa?
unajua yule jamaa juu mwenye anaongelesha.
By the way, kwanza hiyo mara ya kwanza kwanza alikuwa anamjibu tu rudi akinimwambia, "Ah, wewe nawe mtu wa masuti, unakaa hata hapo kuniambia nini? Mimi nataka pesa. Mimi nataka pesa." Ajui anaongelesha nani? Alipokuja kupatikana, nafikiri akitoka hapo ile story ataenda kuambia bibi yake. Sasa
Unajua yule mama Grace, so called Mama Grace, amezoea Senior Dave. Amemzoea sana. And alianza kumuadmire. The first day Senior Dave alipeleka Grace pale kwake. Akasema, ah, huyu ndio bwana wa bibi yangu, huyu mtoto yangu. Bwana handsome.
Yaani sina yeye aliona msichana yake amekuja na bwana. Hata ukimwangalia uwezo ukajua kama si bwana yake, lakini amekuja na gentleman. Hata hiyo mama mahali yuko ndani ya moyo, roho inapiga tu makofi pole pole.
Na huyu Anita pia anaonaga Dave ni handsome. Mama watu wengine wanaona.
Labda tumuulize. Manake niliona anaona picha yangu kama comedy. Tumuulize kama anaona kama Dave ni handsome.
Anita Dave. Huyu Dave huyu handsome bwana yako huyu. Wewe pia mnamonanga kwa handsome mama watu wengine wanakuonea.
Atuambie kama anamuona ni handsome ama
Maana hata yule mama ile wakati alikidnapiwa, ulisikia yule kitu mama alisema, yule mama Dave.
ya.
Huyo kijana kanisa mnijua nilimrape. Nimeingia TV nikamrape.
Nilisikia. Ina maana watu kweli wanaona Dave ako handsome.
Lakini
Lakini unajua kuna macho inaona tofauti tofauti. Sasa hatujui ya Anita inaona aje. Lakini tuachane na hiyo kwanza, tuongee yenye tulituleta hapa.
Huyu mama tunataka kuongelelee. Huyu mama anazoea Senior Dave huyu. Huyu mama Grace.
Mama Grace.
Kuna advantage gani ako nayo kwa roho yake? Yaani sijui kama anajiona aje. Nye Fred angekuwa mtu mbaya, either Fred angetoka ama Fred angempeleka ndani. Ama angemcharaza makofi.
Lakini unajua mimi kitu napenda, unaona kitu yenye napenda Fred huwa akai na ile haraka ya kufanya mambo kwa buba mbio mbio.
Ama yule mama amerogwa. Yeah, it's very different with Njagi.
Yeye ni mpore, ni mpore, mpore, lakini mambo yake unaweza ukaona kama anachelewesha mambo tu, anaenda unaona kama anapeleka pole pole, lakini point zenye atatoa nje hata wewe utashangaa.
Sasa yule ndiye inaitwa yeye ndiye yule sasa ndiye amesoma criminology. Kama unataka kujua criminology ni nini, yule ndiye amesomea. Sasa anafanya ile kazi amesomea. Manake hata venye
Ile kwanza unajua kuna tofauti ya Uncle Simeon ya kile kitu ambacho umesomea na kile kitu chenye kiko ndani yako. Kuna ile talent, ile person.
Omera, acha ufala bwana.
Sikiliza nikuambie, wacha kusema kwanza Omera. Unaona, unasikiliza nikuambie, mtu anaweza akaenda akasomea kitu shuleni chenye hakiko ndani yake, hata kifanya perfect kama yule mwenye alienda akasomea na kiko ndani yake.
Kwa mtu anazaliwa na DCI.
Sasa mimi nasema si DCI Fred ni kitu amesomea the right thing chenye kiko ndani yake. That is why anapofanya kazi yake mpaka watu wanapiga kichwa hivi wanasema kweli kitu hiki kinaonekana.
Amekaa tofauti na Njagi.
Of course hakuna tofauti na Njagi.
Mbali sana. Hata niliambia watu wale walisema walianza kuniambia, "Oh, wachana na Njagi. Oh, wewe ndio usajili na Dave." Oh, yaani watu wanataka yeye wanataka kuchukua watu the same. Sasa kila mtu akifanya kazi yake aonyeshe online ndio wajue huyu anafanya kazi aje.
Anafanya.
Huyu anafanya kazi aje. Mimi hata venye nafanya kazi kwa tofauti na DCI Fred. Watu wako tofauti. Wengine wana approach watu na njia ya kutongoza ndio apate more data, collect data.
Ni kweli? Ni kweli. Ndio najua ni njia tu
Wengine pia wanavaa kama wanawake.
ili uweze kumpata.
Ndio kole aenda collect data.
Ni style tu ya kuapproach mambo.
Wengine pia wanajua ni sisi madaktari, sisi ni mafundi wa stima, sisi ni fundi wa maji.
Na ni kweli kwanza ile wa kujifanya hizi vitu za kudharauliwa tauriwa. Mimi nakwambia hiyo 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 hiyo.
Yeah. Unajua Fred alifanya yeye ni mtu wa bodaboda, hata amekaa na bibi miaka 2.
Kali sana.
Bibi ajui yeye ni KDF, yeye ni DCI.
DCI.
Amekaa na yeah.
Anajua tu ni mtu wake wa pikipiki. Maanake anakuona unatoka na nduthi, ukirudi unarudi na nduthi. Sasa anaona huyu jamaa huyu wa nduthi huyu.
Na ile siku kuna siku pia alijifanya yeye ni watchman. Amekaa karibu 5 years. Watchman.
Hapo ndio walijuana na Senior Dave kutoka hapo.
Na hii kazi inahitaji moyo.
Sasa hii kazi ambayo Fred anafanya kufuatilia hii mambo ya kesi ya, niliona mtu kwa comment yako akaniambia niachane na OCS.
Usi.
Ile OCS aliua yule mtoto. Yule OCS ana sura, yule ana sura mbaya.
Anakaa na sura ingine. We, unajua tusimjaji kwa sura, maana aliumbwa na Mungu hivyo vile alivyo.
Unajua hata wakati alikuwa anapea Dave ile 30,000, 50,000. Hakujua anarekodiwa. Na Dave alipost ile video.
Alafu na Uncle Simeon hapa akaenda akachukua mapua.
Yule jamaa na sura. Maana anasema yeye alipenda.
Eti angalia
Unajua siku na hiyo video wakati alikuwa anapea Dave pesa. Ndio niliona wakati Dave alipost. Unaelewa? So Sina Dave ule DJ alikuwa anambia, ule OCS alikuwa anamwambia, mimi nilipenda tu pesa ya huyo msichana. Nilipenda tu pesa yake. Mtoto sio damu yangu. Sasa unaua mtoto msichana sure.
Swali.
Mtu ambaye ataoleka unamuua. Sasa ndio maana ameficha Grace.
Lakini unajua
Grace hatatoa, lakini jana watu walikuwa wanasema the phone call ya first phone call walikuwa wanasema huyo Grace ameongea. Hata mama yake alisema mimi sauti ya mtoto yangu. Uliona hiyo video?
sauti ya mtoto yake.
So he said that Grace amewekwa mahali anathreateniwa.
Grace yeye kuuliwa achauliwa. Amewekwa mahali.
Yes.
Labda wanamthreaten ama wanamdiscipline vile wanataka, lakini hawajamuua. Grace bado yuko mahali.
Kama aliacha simu yake na yule mama anasema na saini 1 week tangu apotee. Kwani smartphone inaweza kuwa na moto 1 week? Smartphone. Hata kama utumii.
Kama utumii, kama unajua ina depend inatumia moto vipi. Kuna simu, by the way, mimi simu imewahi kaa mahali hivi kamaliza wiki kabisa. Na moto ni hiyo hiyo, uitumii, umeirusha tu hapo.
Kama na moto.
Na ibiwi. Kama imetulia.
Na yule yake inapigwa.
Basi it depends, lakini
Sasa that's why Fred was trying to collect data from my mom, but I know yule mama hajui lolote kufuata yule msichana yake.
mama yeye hajui. Inanga
Lakini anaweza jua kitu ambayo alikuwa yule mtoto wake hakuwa. Hiyo anaweza jua.
hiyo ya kwanza anaweza jua.
Sasa mimi najua yule DCI Fred mahali wamefika na ile case, they are going to succeed.
Ile kesi sahihi ikiwa mikononi mwa DCI, Fred iko mikono salama. Hiyo. Kwanza we umeona penye ameinua yule jamaa? Nakwambia yule
Yule jamaa bado hajui anaongea na nani.
caretaker alipindwa, akainuliwa mguu mmoja juu, kichwa kikaletwa mpaka kwa mguu ikakutana. Unaona? Matako ikainuka juu.
Ameshika na matako.
We unajua sasa hivi penye ulikuwa kazini hujaona hiyo video bana. Rudi hapo uiangalie. Jamaa alishikwa namna hii, mguu uko hapo ukapita huko, ukainuka juu, mguu mwingine ukararuliwa kwenda huko.
Na Dave sasa hivi anasema utaumizwa bwana.
Devu hata hayuko, maana anakaa hivi anapita pita tu kando hivi. Ako innocent. Halafu ile silabu yenye alipiwa amemuinua na kuambia, unajua wewe ni penye utaniangalia. Mguu mmoja amekanyaga kwenda huko chini, akafuta mguu mwingine kuja hapa, halafu akainua hiyo kichwa kuja hapa. Sasa jamaa ako hivi kama kapanya kenye kameshika kwa mtego. Unajua sasa akiwa hivi, akiwa ameinua kashingo hivi, hata hawezi kujicontrol. Alafu sasa ndio anasikia sirabu pa huku. Nikasema hii jamaa akitoka hapa ile story atapelekea bibi yake.
Lakini sasa kama alipewa 150 bob akapeana Grace. Sasa yeye atawatoa wapi? Na wale watu hawamjui.
Of course hajui.
Sasa itakuwa aje?
Yeye unajua anasema alitishiwa. Walimtishia wakamwambia kama huwezi kutufungulia gate na ukatuletea Grace tutakuua.
Yeye alibeba Grace akapeleka.
Ai, angalia video. Wacha Uncle Simeon niangalie video ndio tukuje kwa episode nyingine.
Nitaangalia hiyo video.
Yeye achaona video.
Ndio maana nataka niende Central nisaidie Fred kufanya hiki. But Fred anataka kuja Garissa.
Anakuja Garissa?
Atakuja Garissa kufanya kazi.
Akija Garissa tuko na yeye hapa.
Sasa mimi sikuwa nataka toke karibu ya Senior Dave.